Na tuko na vijana hapa wameshindwa, hawapati kazi. Masikitiko yangu ni uchumi ya Kenya ambayo inaenda kwa sasa. Mimi naakilisha mashambani. Wafanyikazi wa mashambani wanalipwa kupitia kwa mazao yao. Kila ambacho inanisikitisha ni kwamba mazao ya kulima isiponunuliwa na iagizwe kutoka Mexico kama mahindi, nani atalipa mkulima? Mkulima alipe mfanyikazi. Hiyo ndio tatizo. Mimi nataka kuzungumzia vijana. Hata sasa hivi kumari imekuwa ngori, juu hakuna doma zee. Unaambiwa mshahara ni shilingi 12,000. Mshahara ikikatwa NHIF inachukua, NSSF inachukua, unabaki na ngiri kama sita. Sasa hujui utalipa keja ama utashughulikia wife ama mtoi. Tuendelee tusiendelee? Masikitiko yangu Bwana Secretary General ni mtu akiiba kredi mbili ya mayai anawekwa ndani. Tajiri akiiba bilioni 7 anawachiliwa sungukumkusa kwa jukwaa. Ni noma si noma? Inabamba haibambi? Tuchome tusichome? Tukamatie chini tusikamatie chini? Nipeni makofi yangu mazee. Sasa mimi nataka kuuliza kama ufisadi hii, na mimi nataka kushukuru kitu moja kwanza. Mimi nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kuleta Uhuru na Raila pamoja through handshake. Kwa sababu hii vita ilikuwa imeleta chuki hata kwa wafanyikazi. Unapata kampuni moja makabila haikuwa inazungumza. Kukuja hapa Tao ilikuwa imekuwa vibaya. Watu kwa matatu walikuwa wanasengenyana. Lakini tangu handshake ikuje, watu wamekaa pamoja. Unapata maboya hata kama wanachoma, wanachoma pamoja. Nimesema sijasema? Nimesema sijasema? Kwa hivyo mimi nataka nimalizie hapo nikisema tunaunga Uhuru Kenyatta kwa vita yake ya kupigana na fisadi. Nashukuru Raila kwa kumshikilia mkono. Na mazee kama wewe, kama unapora si unapora peke yako, ama ni aje? Wangapi wanashukuru Uhuru kuungana na Raila? Waendelee wasiendelee? Tuwashike mkono, tuwashike, tusiwashike? Tusimame pamoja na wao. Mazee Sonko, we ni best yangu. Mimi kitu moja mimi ningependa kuomba serikali wamshikilie mkono Sonko, Nairobi hii isimame kama city. Hii Nairobi haiwezi kuachiwa Sonko peke yake afanye kazi. Serikali lazima isaidie Sonko, barabara zitengenezwe.